Kilichomkuta Diamond Platnumz baada ya kunyoa alafu anaonekana kama hakunyoa vizuri hivi. Kilichomkuta Alikiba kuweka makeup ambayo iliwashangaza watu wengi sana, ndicho kilichomkuta Mr.BLUE bana. Unaambiwa kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye post yake ya kwanza kabisa ambayo ameipost, amepiga magoti fulani hivi swags kama unavyoelewa wasanii wetu. Alafu kichwani anaonekana ameweka black, yani ametoka kunyoa alafu ameweka black kichwa kizima hadi kwenye ndevu chini. Black ikiwa imemchora kabisa, inaonekana ni nyeusi. Tunamfahamu bwana Mr.BLUE, yeye tu mwenye kipara, hana nywele. Sasa kichwa kizima ameweka black alafu amezungushia hadi kwenye ndevu chini. Hii imeonekana kitofauti kabisa ambapo hatujawahi kumzoea akiwa hivi, na imezua gumzo mitandaoni, hususan kwenye peji yake yeye mwenyewe ya Instagram. Nimekutana na comment za watu mbalimbali bana wakiliongelea hili swala, kwa sababu watu tunafahamu tena, ukifanya kitu ambacho kimewashangaza watu, basi watu wanaenda na wewe kupitia comment na mtandao wako. Tuliona pia kwa Alikiba kipindi cha nyuma alifanya makeup, watu wakadisi sana, ile makeup ilizidi, lakini kwa Mr.BLUE hii black ambayo ameiweka bana ni imezidi kabisa. Watu wengi wamecomment ni kokoto. Sasa mimi nakupitisha kwenye comment huku uone watu walivyoandika, na nimekutana na watu wengi pia, watu maarufu. Nitakusomea comment chache miongoni mwa comment ambazo zipo hapa. Juu kabisa nimekutana na comment ya Barnaba Classic. Yeye amesema kwamba bomao liwaza la bumpepe telemuso, akaweka emoji ya moto na kunyosha mikono juu. Nimekutana pia na comment ya MC Garabi. Yeye anasema da ili kokoto. Bidaze naye akaja kumreply MC Garabi akaandika kokoto la Kibi Halamulo. Quiklaka naye nimeona amecomment amesema oya mzee mlope. Hanskana naye amecomment kweli upo Biharamulo. Baddest 47 naye amesema kokoto nyanizee. Bill Sepenga amesema haha bizi hiyo black sio mchezo. Mo Savage ameandika baisa nakubali lami hiyo sio mchezo. Kanti Wizi yeye amesema mkuu wa kazi. Defighter amenyosha mikono juu alafu amesema nyani zee. Tibuduma amesema kabuzubanda. Mama Prince Siri amesema hii sasa ndiyo men in black. Moni Centrozone amesema kamkubwa tuachie dude letu, achana na vijana wanaoongelea kokoto, alafu akaweka emoji anacheka. Kuna huyu anaitwa Saimashen TID akiona hii umeisha. Timos Mali anasema hiyo ni black au umechola na penseli kaka, usitufanyie hivyo bana. Hizi ni baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo hapa kwenye posti hii ya Mr.BLUE. Mimi nikwambie tu Mr.BLUE amewashangaza watu wengi sana, na yeye mwenyewe amekaa comfortable kabisa, yani hawazi kutokana na kile kitu ambacho amekipost. Sasa sijajua kwa upande wake alikuwa anataka attention au ndo swags kwa kileo. Tuendelee tu kuendelea kumfuatilia bana. Hebu niambie kuhusiana na hii black kitaalamu inaitwaje, au wewe kwa mwanao nyingine unaweza ukaipa jina hii black ya Mr.BLUE kwa siku ya leo. Hebu niambie unaihitaji kitaalamu hii black ambayo ameweka Mr.BLUE, and then mimi nitapita na comment yako hapa.